Mbona huyu anakaa hivi mchafu hivyo?
Hivyo mtoto sijamfanyia hivyo.
Sema tu ukweli, ulisema mtoto ni wako.
Sasa mtoto si mimi nimepewa.
Sema tu ni wako aje? Mbona
Ulimtoa wapi?
Mimi nimepewa
Uko na miaka ngapi?
huyu mama ni
mtoto ni
Mungu saidia mtoto.
Beba kichwa juu, beba kichwa juu, beba kichwa juu.
Mungu saidia mtoto.
Haya, kuja.
Mungu saidia mtoto wangu, saidia mtoto wangu.
Mamu, vile nakwambia, sasa nataka niponye mtoto wako. Lazima leo arudi kwa nyumba kama anatembea. Lazima leo arudi kwa nyumba kama anatembea. Wewe pia ufurahie. Yeah, wewe pia lazima ufurahie.
Okay, nitashukuru.
Lakini mzee alimwekea dawa, aliwekewa dawa sana. Kila kitu mamu, kitoka hapa mtoto wako lazima atatembea. Amka. Haya, simama straight. Simama straight.
Yaani mtoto wangu anaweza tembea.
Straight.
Wai. Wai, Mungu wangu.
Tembea pole pole.
Wai.
Pole pole, usimshike mama. Tembea.
Wai, Mungu si usaidie tu mtoto tu mtoto wangu.
Pole pole. Beba kichwa juu, beba kichwa juu.
Mungu saidia mtoto wangu.
Beba kichwa juu.
Mungu saidia mtoto wangu.
Haya, kuja.
Ui, Mungu wangu saidia mtoto wangu atembee.
Kuja. Kuja. Haya, kuja hivi. Piga kona huku.
Anaweza anguka daktari.
Hawezi. Kuja.
Aki mchunge. Mchunge asianguke haki.
Hawezi anguka mama.
Ui, Mungu wangu saidia mtoto wangu.
Piga kona.
Ai. Kanyaga tu mama, kanyaga. Jaribu, jaribu.
Kuja, kuja, kuja.
Ui.
Beba kichwa juu, beba kichwa juu. Kuja tu, kuja, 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 kuja.
Daktari ataanguka.
Kuja. Kuja. Kuja.
Ai.
Kuja tu. Nataka ukae hapa.
Daktari. Aki mtoto ataanguka.
Haya, geuka, geuka ukae. Songa bado.
Ui, Mungu! Asante, nafikiri anaanguka.
Haya. Nyorosha mguu.
Ui! Mungu ni mkubwa. Aki daktari.
Haya, mama kaa chini.
Daktari asante. Aki daktari asante.
Kaa chini.
Ei.
Taka, wacha tu kwanza kaya relax kidogo.
Ai. Nimeona mkono wa Mungu.
Hakulangi
Kukula na kula but kwa shida.
kwa shida.
Juu hiyo mdomo inamwaga mwaga vitu.
Ndio inamwaga vitu.
Vile nafikiri vile shingo ilikuwa imekaa hivi.
Sawa. Wacha nimletee chakula. Chukua hii.
Ui, na maziwa imetoka wapi?
Nilikwambia namletea kitu ya kunywa. Shika, shika, shika na nguvu, shika na nguvu.
Mungu ni mkubwa haki. Haki ataweza.
Shika mkono huko. Haya, peleka, nataka ufungue wewe peke yako kwa mdomo. Uma tena.
Ai, Mungu asante, asante Mungu, asante, asante, asante. Kula mama, kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Aki siamini daktari, siamini.
Haya, kunywa sasa. Nataka kunywa hiyo maziwa yote.
Siamini kama mtoto wangu anaweza kula. Nimsaidie peke yake.
Ako sawa.
Ai. Ai, miujiza nimeona leo, huwa nasikiaga tu. Leo nimeona miujiza ya Mungu. Na daktari, chakula imetoka wapi?
Mimi ni mtu anatumia nguvu za Mungu. Kunywa maziwa, kunywa hiyo maziwa umalize. Kunywa hiyo maziwa. Nataka kunywa umalize.
Ai, furaha si furaha, furaha si furaha.
Ebu beba macho juu. Kunywa, kunywa umalize, kunywa umalize. Hebu panua mdomo. Sawa. Hebu niangalie. Unaniona?
Huyu ni nani? Sema mama.
Mama. Ma.
Mama.
Ma. Ma.
Huyu ni?
Ma. Ma.
Mama.
Ma. Ma.
Yes. Huyu ni mama. Unajua jina yake?
Juu.
Ma. Mama.
Mama. Mama unaweza ongea naye.
Hey. Mi ni mama, sawa? Sema mama.
Ma. Ma. Mama.
Mi ni mama. Na mkono zake naona bado ziko ama zitakuwa tu sawa.
Haya, rudi hivi tena kidogo. Kunywa maziwa tena.
Hey.
Kunywa tu yote.
Nimeona kitu ya ajabu leo. Leo ndio nimeona miujiza, sijawahi ona, nilikuwa nasikia tu. Leo imefanyika kwangu, nimeamini daktari kweli unafanya kazi.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakatibu, sina budi ila nimusifu. Ona vile amefanya Mungu, ona vile amefanya Mungu, ni yeye, ni yeye amefanya.
Hello guys, good evening and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, as you see, niko hapa. Ukiniona mbele ya kamera jua kwamba niko na maneno mazuri yenye mnaweza taka kusikia. So if you're new here, make sure you subscribe to our YouTube channel. We are on our road to 50,000 subscribers. So make sure una subscribe hapo ndio the next video ikikuja mpya tunaekelea hapo. So tuko na mrembo hapa, sijui kama mumjui. Nani amjui jamani? Nani ajui Aisha? Aisha, mambo?
Poa sana.
A long time.
It's long.
Yeah.
Yeah.
So Aisha is back. Aisha, tunataka utuambie ulienda wapi, what happened, because umenitafuta and I'm so glad. Unajua watu wengine tunawasaidia wanaenda wakiendanga. Yeah. So wacha nikupee hii, tutuambie ulienda wapi?
Na alitembea vipi?
Ulienda wapi na kila kitu iliendaje? But I thank God alikuwa ananipigia by the way, ananisalimia, ananitumia kakitu hapo na kunywa kasoda.
Yaani anarudisha mkono.
Unajua, yeah, she used to do that. Yeah.
Yeah.
Aisha, ulienda wapi?
After ile story vile ilifanyika, I think unaelewa. So baada ya hapo hata vile nilisaidika, I was so stressed. Ikabidi tu nijikokote, nikue stable tena. Being that mtoto pia nilipata kama hali yake haikuwa mzuri. Though I thank God na pia nashukuru daktari sana. And
Mtoto alienda akapona kabisa kutoka kwa wheelchair, bado alirudi ama ilikuwaje?
alipona, but unaona ile doubt bado sikuwa
Yeah, hukuwa nayo.
Hukuwa unaamini.
siku trust kabisa kuwa
Ulikuwa unaona maybe anatembea hapa na aenda arudi tena.
yeah, so nilirudi nikampeleka OC for more checkups, but daktari alisema ako sawa. And hata saa hii ukimuona you can't believe she's very well, ako sawa kabisa, hata hutamjua.
Ulienda ukaconfirm? Walai. Amerudi shule?
Aliingia shule, hata nilimuingiza tu shule majuu sasa.
Ah, alienda daktari venye ulisema?
Nilikwambia lazima ataenda. Hiyo ndio maana naambianga watu mimi nikisema kitu inafanyika. Unaona?
Nilienda huko sasa, ule boss wangu tukaongea vile nilimpelekea pia pictures za mtoto. Akaniambia being that he needed my services still, akaniambia leta mtoto tumuingize shule. So sahi I thank God anasoma vizuri, hata tulikuja na yeye wako vacation, yuko njiani, hata nafikiri ako na mabeste zake hapa barabarani, wako tu karibu kufika.
Ako wapi? We.
In a few she will be here. So daktari, nimeshukuru sana. Unajua mi roho yangu nataka mtu akinifanyia vizuri, at least nirudi nitoe shukurani yangu.
Amen, amen, amen.
Alafu na nyumba yako?
Nyumba vile ule jamaa alifukuzwa, alifukuzwa kabisa.
Na wale wa mama wenye walikuwa?
Hakuna mwenye ako hapo. Huyo baba mtoto mwenye tulikuwa naye Yusufu. Hata nilisikia habari yake hayuko vizuri vile, sijui daktari alimfanyia nini. But I don't want to know. That is none of my business. So long as ameniachia space yangu, sitaki nishughulike yako vipi.
Hawajawahi kuja kusumbua?
Hawajawahi. Hata kuna kazini yangu nilimweka hapo, amesema kuna mtu amewasumbua kabisa.
Nilikwambia mimi nikiamua kukusaidia, mimi nakusaidia. Na vile vitu zako, vile ulienda kazini huko, walikupea cheo gani? Ulisema lazima utakuwa manager huko juu, ilikuwaje? Walikusumbua vile ulirudi?
Walinipokea vizuri. Unajua pale nilikuwa nafanya kuna sectors mingi. So I'm like the overall saizi hapo. Hata ndio maana huyo boss alisema kama ni shida ya mtoto ndio itanipatia wasiwasi ya kukuja kila siku. So alisema tu wanitengenezee papers mtoto aende. Hata ameingia shule.
Na ulipandishwa cheo vile daktari alisema?
Kila kitu ilifanyika vile daktari.
Mshahara wakakuongeza.
Si ndio hata nilishangaa nikasema na huyu ni daktari wa aina gani? I've never met somebody like you. Ndio nikasema tu once nikirudi lazima tu nije ni muongeleshe na nimshukuru tu sana.
Amen.
In a special way. Yeah.
Unajua mimi nasemanga wenye wako hapo nje, mtu akusaidia unakuja unapiga asante vile unaona kama nani amekuja hapa kupiga asante. Mimi niko ready kusaidia kila mtu, sichagui. Unaona? Na hata ukue uko wapi, na hiyo kitu natangaza kila siku, sio lazima ufike.
Nakumbuka ukitoka airport like huku unajua mtoto wako yuko wapi, ulikuwa unalia.
I was so stressed.
Yeah. But I thank God now kama kila kitu iko sawa, mtoto amepelekwa shule na ako vizuri. We really thank God for that. Unajua it's not easy, like mtoto alikuwa kilema, daktari akamsaidia.
Hadi alikuwa anatoa mate
Mate kwa mdomo, yeah.
Hizo zilisha. Hiyo ndio kazi yangu by the way.
Iliisha.
Unaona kama wewe mama ambaye yuko hapa, mtoto wake alikuwa anatembea au kwa yani alikuwa tu kama anakuja kama mchizi chizi, lakini kama mimi daktari, mtaona mtoto wake hapa, lazima mtaleta mtoto wake na mtaona.
Na ni kuharibu, alikuwa ameharibu mtoto, Yeah.
Walimharibu.
Alikuwa amerogwa.
Sasa unajua kuna wenye wanaharibu watu, kuna mtu anaweza fugiwa jini kwake, mimi nasaidia. Unaweza ona mtoto wako huku mzaliwa kama kwa hivyo, ulimzaliwa tu kama ako sawa, kama alikuwa tu sawa anatembea tu vizuri, lakini kuna vitu zenye watu wanafanyiwa.
Na kuna hata wengine unaweza pata wamerogwa wakiwa tumbo.
Yeah, na kuna wengine pia Wanarogwa kama wako kwa tumbo. Hiyo mimi naweza kusaidia. Ndio maana wewe kuja nikusaidie. Unaona?
Mati kama kai.
Mbona umenifanyia mtoto hivi jamani?
Mbona Mbona hivi mchafu hivyo?
Mbona Ah, sema tu ukweli, ulisema mtoto ni wako.
Sasa mtoto
Sema tu ni wako aje? Mbona
Ulimtoa wapi?
Mimi nimepewa
Huyu mama ni mkora.
Mimi nimepewa mtoto ni
Mungu saidia.
Beba kichwa juu, beba kichwa juu, beba kichwa juu. Haya, kuja.
Mtoto wangu, saidia mtoto wangu.
Mamu, vile nakwambia, sasa nataka niponye mtoto wako. Lazima leo arudi kwa nyumba kama anatembea. Lazima leo arudi kwa nyumba kama anatembea. Wewe pia ufurahie. Yeah, wewe pia lazima ufurahie. Lakini mzee alimwekea dawa, aliwekewa dawa sana. Kila kitu mamu, kutoka hapa mtoto wako lazima atatembea. Amka. Yeah, simama straight. Simama straight.
Mtoto wangu anaweza tembea.
Straight.
Wai. Wai, Mungu wangu.
Tembea pole pole.
Hey.
Pole pole, usimshike mama. Tembea.
Hey, Mungu si usaidie tu.
Pole pole. Beba kichwa juu, beba kichwa juu.
Mungu saidia mtoto wangu.
Kichwa juu.
Mungu saidia mtoto wangu.
Aya, kuja.
Ui, Mungu wangu saidia mtoto wangu atembee.
Kuja. Kuja. Haya, kuja hivi. Piga kona huku.
Lakini sahii Aisha naona tu kila kitu mambo inakuendea vizuri. Hebu director waonyeshe Aisha. Aisha sahii she's very okay. Eh?
I thank God for everything.
Ni kama maisha ilienda ikakuwa mzuri.
Unajua maisha ingekuwa vizuri juu nilimuombea.
Na ako karibu na mtoto wake sasa anafurahia.
Yeah, karibu na mtoto wake, hakuna kitu inamsumbua.
You know, wakati ile natuma pesa Na kufika I was shocked because nilifika na nikaona vitu different. Hata mahali mtoto aliwekwa. Ha? Mahali sijui Mahali kuna mbuzi sijui nini na nyumba yenye niliwacha wakae na mtoto, yeye amejaza wanawake huko.
Amejenga nyumba mzuri.
Woo! Hey, hii ni nyumba yangu waki. Vile alikuwa ananitumia picha kila kitu. Woo! Na huyu ni nani?
Unafanya nini kwangu?
Eh, We ni nani?
Huyu ni nani?
Inafaa wewe ndio niambie we ni nani.
Wewe ni nani? Umeingia kwangu. Hata nani kufungua gate?
Si tumepata soja hapo nje.
Gate ilikuwa.
Ai,
Wapi bwana wa nyumba? Mi siwezi ongea na wewe. Mi sikujui. Kwanza we ni nani? Sitaki ujinga. Ite baby. Niambie yule ni nani? Tena unasikia raha unalala polepole kwa nyumba yenye hata hukutoa hata ndururu.
Take your time. Take your time. Relax first.
Siwezi, niambie huyu mama ni nani? Mwenye anakuita hani.
Hey, hey. Come for a minute, please.
Ni nani huyo? Si useme ni nani? Mbona ni come for a minute?
Hapa kuna issue. Hmm? Utakubali ukuwe maid?
Mimi si maid wako. Si maid wako lakini
Hawa watu wako sawa kweli, shida
You're my maid.
mimi si maid wako.
yao ni gani?
Mimi si naenda kwetu kulipa mahari.
Unajua kama si daktari hata ningekufa. Presha yangu ilikuwa inapanda ikishuka, inapanda ikishuka. Vile tu daktari alinifanyia tu miujiza kidogo, mtoto nikaona at least anaweza amka hata kama alikuwa bado ako weak, but I had some hopes. But now I'm fully happy.
Umefanya vizuri, unaona vile umerudi hivi.
And I trust your work.
Mtoto wako ataendelea vizuri kwa shule, nita make sure mtoto wako naenda kuweka kwa madhabahu yangu.
Hata nikimwonyesha picha zake anasema urongo, anasema mami, I was not, this is not me. Namwambia ni wewe, anasema no. How comes nitoke kwa wheelchair na nitembee na now I'm good like this.
And now she's walking.
Namwambia ni daktari. Unajua hata ile wakati hata hakujua daktari ni nani.
By the way, yeah.
So ndio nikasema nikuje, ye pia akujue, mjuane vizuri because you never know. Kuna kesho pia.
Yeah.
By the way, tumeshukuru sana.
Ndio mtu akikufanyia vizuri.
Because since we started nini hii kazi, watu walikuwa wanapiga tu simu wanasema nilienda nikasaidika na hiyo mambo inaisha.
Yeah, nikasaidika na wajai rudi.
But now kama wewe umerudi ku appreciate daktari, that is a very nice thing umefanya and may God bless you so much.
Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri.
Thank you.
So, tena unajua watu wanaona kumbe hii kitu, unajua kuna wenye waamini.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine wako wanaamini. Unajua wanaona wako mbali, wanaona vile niko mbali hivi. Unaona? Daktari anaweza nisaidia kweli? Mimi niko ready kusaidia everybody. Sitachagua uko aje, sitachagua una, yani nachagua, sijachagua mtu. Unajua Mungu akishakupea kazi ya Mungu, uko ready kusaidia.
Unafanya bure.
Yes, unasaidia bure.
Ni mtu tu akiona na roho yake, kama ataleta asante yake ama kama atasema tu asante.
Yeah. Yes.
Hata asante pia imetosha.
Yeah, asante pia imetosha. Hiyo ni kitu kubwa sana. Unajua wanasemanga shukuru. Unajua kila wakati ambayo unashukuru kitu, ndio maana Mungu pia anakuongeza baraka kwako.
Yeah.
Unaona?
So ulisema mtoto ako kwa njia anakuja?
Sasa mimi
Anakuja. By the time nakuja kukumeet, walikuwa wanakula somewhere here in a certain joint na marafiki zake, lakini wanakuja.
Lakini uzuri hata hakuna mwenye anaweza mfanyia kitu mbaya kwa sababu she is protected.
Yeah.
huyo hakuna kitu inaweza mfanyikia kitu mbaya,
Huyu hawezi vile.
Tangu hiyo time amewahi ugonjeka kweli?
hakuna.
No.
Nzuri.
Mungu ni mkubwa sana.
Unajua kila kitu kishaweka kwa maombi, kila kitu inakuwa ni sawa.
Hata ndio huyu amefika.
Oh.
Unaweza mkumbuka kweli?
We anakaa poa.
Mimi naye namkumbuka. Mimi siwezi kosa kumkumbuka.
No, you left your bag in the car.
Hi babe. Okay, thank you.
Yeah.
Yeah. Greet my friends.
Hi.
Hi.
Hai.
Do you know me?
No, not really.
Yes, sikia hiyo kizungu daktari.
Yaani hawezi kukumbuka.
Daktari nasikia hiyo kizungu.
This is your doctor.
Hebu mpe hiyo nini hii nini msikie akiongea vizuri jamani.
Who healed you? Who healed you?
Eish.
Ui, na uko aje?
It's okay. Acha nimwekee.
Yaani sasa hadi mtoto wako amesahau na sisi. Unajua hawezi kukumbuka juu vile alikuwa, hawezi kukumbuka kila kitu.
Mwekee sasa sasa.
Unaona? Vile alikuwa hawezi kukumbuka kila kitu.
Mom, you can't recall these faces?
No, not really.
Yeah.
He's the one who helped you when you were sick.
This is the guy who healed you. I told you you were sick some days.
Yeah.
You recall? I show you pictures?
Yeah. Yeah, you did.
Yeah, so this is the doctor who healed you.
Yeah. Hey, daktari.
Yeah, he's a spiritual doctor.
Kazi mzuri hiyo.
I know you don't understand.
Kazi mzuri hiyo.
He's a spiritual doctor.
Okay.
Yeah.
You can have a seat.
Unajua watu wanashindwa.
You can have a seat.
Watu wanashindwa mbona, eh? Unajua kitu leo imefanyika leo ni ngumu sana. Unaona?
Sasa mam, umesema vile alifika kwa hajakusumbua hata kidogo.
Nilikuwa naona cause friends walikuwa wananiambia, "No, don't trust, maybe amepona tu mbele ya huyu daktari, after few days the ugonjwa will be
Yeah.
Yeah, by the way, kuna watu wengine pia wako hivyo.
back."
Unajua kuna za kudanganya tu mtoto asimame hiyo tu siku yenye mko naye.
Yeah.
Ama kama around 3 days. Tena aende arudi tu vile tu vile alikuwa amerudi.
Yeah, so that is what.
Lakini mimi kama daktari, mimi nikimwambia kukusaidia, mimi nakusaidia na unapona. Si ati yangu ni kubatisha, hapana. Yangu unapona na mimi nikirudi kukusaidia.
Lakini she looks very healthy.
Yeah, you see?
Yeah, very.
Very very healthy.
Anakaa vizuri.
Hata nikimwonyeshaga picha zake while he was sick, she was sick. Amini anasema, "Not me, not me."
Yaani aamini.
Yeah, because yeah, ni ukweli, yeah.
Amini kama ni yeye.
Unajua kuna vitu zingine ikifanyikia.
Unajua ile ugonjwa ilimfanya hata akili yake ni kama memory yake pia ilikuwa
Ilikuwa imepotea.
Ilianza kupotea.
imepotea potea.
But irudi naona kama anaongea kizungu vizuri.
Saizi tunaona ako sawa. Saizi mtoto ako sawa.
Akizungu anaongea hata Kiswahili.
Hata anaongea kama mzungu, nasikia vile anaikanyaga. Not really. Hey, jamani.
Si vile anasoma huko, but hata Kiswahili bado namfundisha, sitaki asahau.
Aha.
Yeah.
Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri.
Oh, God is
Sasa kama saizi vile watu wanakuona pale, advice gani unaweza wapea wenye wanakuona pale vile kazi imekuwa?
Advice yenye inaweza wapatia watazamaji ama wasikilizaji ni kwamba ukiwa na shida unaweza pata usaidizi popote. Because daktari, wacha nikwambie, mi even the first time nilikuona nikikuwa connected na wewe, sikuamini kama utafanya ile kazi. Unajua kuna unaweza ona mtu, kuna watu wengine wakitibu wanajifanya anajisifu, mara mi naweza fanya hivi, but wewe haukuwa hivyo, you are just simple.
Na wafanyi.
So hata sikuamini mi mwenyewe, though I had faith it can happen, but kwako sikuamini kama ni wewe ndio unaweza saidia mtoto wangu.
Hukuamini. Unajua sasa mnapenda watu ambaye
Because he was very calm.
Yeah, you are very calm and hauna ile ubabe ya madaktari ama waganga wengine wana, "Ah, hii ni jambo dogo, sijui nini."
Kiburi, yeah.
And no. So, but I trusted something good will come out. Na nimeona. Because vitu zako vile uliniambia zilifanyika tu hivyo step.
Huyo ndio sasa mimi.
Mi hata ile nyumba sikutarajia kama nitapata. Because ule jamaa alishafoja hata makaratasi na alificha karatasi zangu genuine.
Ulienda ukapata kama everything is change kwako.
Alikuwa anangoja tu signature yangu achange kila kitu. Na ule jamaa unajua ni kama alikuwa hata na majini, because ile situation aliweka mtoto wangu si ya bure.
Yeah. Si uliona ile siku tukupeleka mpaka kwenye walikuwa wana nini wameenda kuweka mtoto.
Alikuwa hivyo. Si nilikupeleka everything.
Tena ni kama Mungu tu alikuwa mkubwa. Ningechelewa tu kidogo mtoto wangu angekufa. Ile situation environment yenye mtoto alikuwa anakaa, it was a very bad situation.
Ni ukweli. It was very bad.
Kwa hivyo daktari, mi nakushukuru.
Amen, amen.
Hata before nikuje nilikuwa nikisema once nikifika tu Kenya.
Ulifika lini?
Nilifika last Friday.
Okay.
Yeah. Leo ndio niko na siku ya tano. Nilisema tu lazima nitatafuta daktari, hata kama nitamnunulia tu soda, nimu appreciate nayo.
Yeah, action.
Roho yangu ilikuwa inanisuta tu, nasema one day nikirudi nyumbani at least nitafute daktari nimpe appreciation kidogo. So daktari, whatever I'll give you, however little it is, aki tafadhali
Daktari, kuja ukaa hapa upewe zawadi yako.
just take it.
Oh, nina zawadi.
Just take it na uzidi kuniombea, uzidi kuniombea.
Oh, umeniletea zawadi.
Nimekuletea zawadi, chukua tu hata kama ni kidogo, cause kenye ulinifanyia imeshinda hiyo pesa nimekupatia.
Hey.
Siwezi kukulipa, hii ni shukurani tu, hii ni asante tu.
Asante. Mimi watu wanilipi. Unajua mimi pia nasema ni asante. Hii yenye umenipea hii, mimi pia sitatumia peke yangu. Mimi ukinipea hivi, mimi pia nashukuru nayo Mungu, naambia ai, nilipata mahali nimepiga asante sana. Yes, nimeshukuru sana, nimepiga asante sana. Unajua asante yangu Mungu pia naona. Harakati ambayo umenipea hivi mimi, unajua mimi ni mtu ambaye ninapenda watu. Na watu pia wananipenda. Unaona? Ukinipea hivi siwezi kula peke yangu. Mimi pia lazima nitaenda nisaidie tena watu wengine. Wale watu wengine pia wakibarikiwa pia wanasema saidia mwingine, mwingine pia saidia mwingine. Sasa mimi kwa hii zawadi yako ambayo umenipea nipigia asante sana. Na uzuri wako umenipea wewe mwenyewe. Sikukupigia bei ama sikukuomba.
Kabisa.
Yes, wewe uliona vile daktari alinifanyia kazi mzuri, nimesema wacha niende nimpigie asante.
Niliona hivyo cause daktari, kazi naona haijaisha.
Bado imebaki kazi moja nataka unifanyie.
Aha.
Na Mungu
Nilishaiona peke, nimeshaiona kama ulikuwa na jambo, ni mimi nilikuwa na ngoja tu wewe mwenyewe ujisemee.
Kwani tena kuna mgonjwa ama inakuaje?
Kuna kitu?
Ah, hapana, sasa hiyo ni yangu tu binafsi because sahii naona niko settled, niko at peace. Nilikuwa nataka tu daktari sasa kama unaweza niombea. At least two is better than one. Na mi nipate mtu mwenye anaweza kuwa baba ya mtoto wangu.
Actually.
Unajua hata saa zingine mtoto anaweza kukuuliza where is my father?
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli ya.
Sasa nipate mtu responsible mwenye anaweza nisaidia na tusaidiane kulea mtoto.
Unajua ukiomba kitu mimi kama daktari ambaye nikienda kwa madhabahu hiyo ninaweza kufanya juu nilishajua vizuri ulikuwa na hiyo shida. Mimi nilikwambia mimi saizi mimi naona.
Actually hata umejaribu sana tangu hiyo time, it's long.
Unaona? Yeah.
Yeah.
Sasa
I wanted to nitulie ndio hata Mungu kama sasa ananifanyia jambo asinipe mtu tena kama Yusufu.
Hawezi.
Eh?
Daktari akikwambia hawezi.
Sasa niambie unataka mtu type gani?
We ni Nataka tu mtu stable.
Na tutampata tu hapa.
Nataka tu mtu stable cause I'm also stable.
Yeah.
Akuje yeye pia yuko stable na tusaidiane tusonge mbele. You know, in life watu waliumbwa wakuwe wawili.
Yeah, hiyo ni ukweli.
And one, two is better than one. Tukiwa wawili tutajadiliana, atani advice, fanya hivi ufike pale. Mi pia nitamuadvise tufanye hivi tuweke hivi. So unajua kukua wawili mi naona ni maisha mzuri. Na saa hizi shida zote zenye zilikuwa mbele yangu imeisha.
Ziliisha. Sasa shida yenye baki moja tu
Sasa
Na instead ya kurandaranda
ni kupata.
na instead of ya kurandaranda, mi hiyo sio type yangu.
actually.
Yeah, I'm not that type.
Sasa shida yenye imebaki kwa sasa unataka baba ya mtoto.
So hata sio shida vile watu wanakuja, but nataka Mungu ndiye anipatie mtu mzuri.
Good.
Aha,
Unaona?
Hapo umeongea vizuri.
amen.
Watu wanakuja tena wako wengi.
Single ana mke.
Tena sitaki kuharibia mtu nyumba yake.
Yeah.
Nataka mtu ako single, awe hata maybe bibi yake alikufa, hiyo niko sawa. Lakini sitaki nikuwe na mtu mwenye ako na mpoa wake, mi ndio nikuwe tatizo kwa hiyo ndoa.
Ndio nimesema nataka nikutafutie mtu mzuri ambaye anajua.
Yeah. So ndio nilisema nikuje uniombee. Unajua wewe uko na macho ya tatu. Wewe unaweza ona mtu hivi na useme huyu ni mtu mzuri. Na mi nitaona tu mavazi, gari, nini na maybe si mtu mzuri. Yeah. Juu mi pia sitaki kuchezea mtu.
Mimi nikikuombea na kupea mtu ambaye unaishi na yeye milele na milele.
Amen.
Kitu itawagawisha ni kifo.
Amen.
Yes. Na ni wako. Na ni wako. Sasa ukijaribu kufanya kitu mbaya, mimi nikuombea kitu huende unataka kudouble cross bwana yako, itakuja kwako.
Siwezi.
Yes. Yeah. Sasa mimi mtakuombea kwa bwana mzuri ambaye mtaishi na yeye milele na milele.
Amen.
Yes. Sasa
Na kuje kwa uzuri na tukae kwa uzuri.
Sasa mimi nitakuombea hivyo na usijali ni kabila gani, bora ni bwana mzuri.
Ah, mi
Usichague kabila.
Na rahisi kwa daktari.
kabila sija.
Hiyo sio kazi ngumu. By the way, mimi nasaidia watu wengi sana na si kwa kazi moja. Kuna kitu wenyewe watu wajui. Mimi nakusaidia kama kuna shida ya kuzaa. Hujaizaa. Mimi kama daktari nakusaidia wenye wazai.
Oh, wenye wazai.
Kama uko na shida ya bwana, unapata kama unapata bwana anakuacha. Unapata bwana, watu wanashindwa, mbona huyu msichana akipata anapatanga watu wazuri, mbona wanawawacha? Kuna problem.
Na pia daktari
Kuna problem.
Yes.
anaweza kupea bwana mzuri mwenye ana hela.
Na pia naweza kupea bwana mzuri mwenye ako na pesa zake. Na si ati anaomba kwa dini mbaya, mwenye anapata pesa zake kwa njia mzuri.
Pesa zake ni za halali.
Yeah. Kuna watu wako na pesa na wapati kwa njia mzuri. Mimi nitakusaidia. Haya, pia kutengeneza boma. Pia kama kuna ugonjwa, unajua ugonjwa ni nyingi, kifafa, kifua, ukimwi, kansa, natibu ugonjwa mingi kama daktari.
Ukimwi, kansa.
Hizo ndio vitu mimi nasaidia watu. Sasa kama wewe unajua uko fana hapo na unasumbikana na hiyo shida, mimi Daktari Ouma nitakusaidia pamoja na Rizy P hapa. Na pia usingoje ati ufike. Unajua? Yes. Mimi nipigie simu nitakusaidia kwa simu, kwa maombi tu. Maombi moja tu, bora ufuate masharti zangu kama daktari. Mtu akwambia fanya hivi, enda ufanye, utapata usaidizi. Na pia kuna kuamini. Amini Mungu. Mungu anaweza nisaidia.
Unaona vile Aisha aliamini saizi mtoto wake ako sawa.
Unaona? Yeah.
Ako sawa, hata siamini.
Unaona kuamini yako.
So daktari
Yes, kuamini yako. Yes.
Siamini mtoto wangu ako sawa hivi.
inge
Daktari, si hata wewe umeshtuka?
Ah, nimeona kama mtoto wako
Nakaa poa.
Eh.
amekuwa mzuri.
Hata maybe daktari alikuwa anamuona.
Mimi siku hizi naona vitu.
Unajua yeye anaona, mimi ndio nimeshtuka naye.
Yes, unajua yeye anatoka mimi kama daktari saa hizi, unajua nilikuwa sikukuwa.
Hata ile siku tulicommunicate, uliniambia daktari alikwambia mtoto ako sawa.
Yeah, aliniambianga.
Yeah, hiyo ni kazi yangu ya kuona vitu kwa saizi kwanza penye unajua mimi sikukuwa mimi pia hapo nje, hapo nyuma nilikuwa nimeenda kidogo kujiongeza nguvu kwa madhabahu za Mungu. Sasa mimi saizi mimi ninaona vitu.
Hebu tell daktari thank you for healing you.
Unaona?
Yeah, thank you for healing me.
Amen.
Amen.
God bless you so much.
Yeah.
Utaendelea mbele na bado Mungu atazidi kukubariki.
Amen.
Daktari, nataka huu msichana akipata bwana huko majuu lazima ukuje.
Nitakuja.
Eh, wacha some sasa.
Ndio umuombee vizuri. Wacha malize tu masomo.
Kwa maombi zote nilishamweka. Sawa. Sasa wewe pia nipe mkono nikuombe. Sema tu kutoka leo, Mungu naomba unipe bwana mzuri.
Kutoka leo, Mungu naomba unipe bwana mzuri.
Yeah, sema tu hivyo mara saba tu.
Kutoka leo, Mungu naomba unipatie bwana mzuri.
Amen.
Kutoka leo, Mungu naomba unipatie bwana mzuri.
Amen.
Kutoka leo, Mungu naomba unipatie bwana mzuri.
Amen.
Kutoka leo, Mungu naomba unipatie bwana mzuri. Kutoka leo, Mungu naomba unisaidie bwana mzuri.
Amen.
Kutoka leo, Mungu naomba unipatie bwana mzuri.
Amen. Amen, amen, amen. Kwa kila kitu yote yenye umeomba, kama umefungua roho yako, Mungu atakusaidia.
Amen.
Na tena Mungu atakupea more.
Amen.
Na uzidi kufuata Mungu, zidi kwenda unaona vile unaenda kanisa hivyo, zidi kwenda kanisa, mtoto wako ataendelea vizuri. Tena kutoka leo hii vile umefika kwangu hivi na mtoto wako, hakuna siku utasikia mtoto wako atachukua namba 2 nyuma. Mtoto wako kwa darasa hii yako ataanza kuchukua namba ngapi? Naona kama yes, atakuwa top 1.
Atakuwa top of the tops.
Yeye atakuanga tu utasikia tu mtoto wangu.
Amen.
Mtoto wako ataanza kuendelea na atabarikiwa na Mungu sana.
Amen.
Na wewe pia vile umenipea zawadi yako nimeshukuru sana, na pia naomba Mungu azidi kukuongeza mingi.
Amen. Amen.
Nimekubless kutoka sahi kwa jina la Mungu. Utakuwa mtoto mzuri na Mungu atakubariki na shule utaanza kushinda. Kutoka leo hii, na nimekubless na nimekuzungusha na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.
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 You've heard in Kiswahili?
Daktari, thank you so much. And Aisha, kwanza hapa nafaa kuanza na Aisha. Kwanza daktari, thank you so much kwa kazi yenye ulifanya.
Amen.
It's not easy mtu kusaidiwa kutoka zero to kwenye mtoto amefika. Vile mnaona mtoto is very okay, she's very healthy na mama yake amefurahia. The second thing, nilikuwa na kushukuru sana Aisha. Ni watu wengi sana wamesaidiwa, but wewe ndio umemanage kufika. Wengine wanapiga tu simu wanasema tu kila kitu iko sawa and all that. But wewe umechukua muda wako tena umechukua kuchukua ticket kutoka USA mpaka Kenya kuja ku appreciate daktari.
Ukafika.
That is not a very easy thing. Si rahisi. Saizi ungekuwa umesaidika na mtoto wako, umeenda kufanya vitu zako ukaongezewa mshahara hivyo. But now hii kitu umefanya ni kitu ingine ya maana sana, na Mungu akubariki.
Maana sana sana tena kitu kubwa.
Ya, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ya, na utaongezewa na mengi zaidi. So guys, thank you for watching this video and may God bless you. Kama umefurahia kama Rizy P hapa, make sure you subscribe. Now let me know what you think about this video. Anyway, bye bye for now.